KASACO TV, we make it happen.
Unaona kuna ile kutangaza, nataka support, nafanya hivi lakini nataka support ya ndagaa zangu nini.
Hapana, anataka kutusupport akaribie kwenye LG Gospel Music, sio kwenye hizo biashara zetu, maana huko
Unajua?
Huku sisi ndo tunahitaji support sana huku LG Gospel Music.
tumetosheka. Kwenye LG ndo tunahitaji support, sio kwenye nani.
Support za kutoka mpaka mwe.
Kokote kule, hata wewe unaweza ukatusupport chochote kitu.
Mhm.
Yaani mpaka kutuita hapa kufanya interview tayari ni support, ujue. Ushatusupport sana.
Okay.
Tofauti na hapo na mabosi wengine ambao wanaweza kujisikia waje watushike mkono waje, maana sisi waga tunafanya kazi kwa
Kwa kushikwa mkono.
hatari sana.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Ya, niseme kwamba tunaingia hapa kwa kijana hapa mrefu mrefu. Hivi kwa nini uliachaga kuigiza?
Kuigiza niliona sio njia sahihi kwangu.
Mm. Mm.
Maana nilikuja kutambua kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yangu, kwa hiyo ilitakiwa mimi nikitembelee kile.
Kile kile. Ila kuna mkaka fulani anacheka hapo, sijui anachekesha na nini.
Kaka yupi huyo?
Ah, huku si huyu hapo usema mvurugaji.
Huyo hapa. Wewe si unaona sasa kuvuruga.
Mm.
Tayari sasa kuvuruga, mimi nikwambia mvurugaji tu.
Anacheka ila anatakiwa ni apewe swali naye pia. Wewe unasema kwamba uliona kipaji chako kimetokea huku na ulijuaje kama huko ndio una kipaji?
Utamuuliza. Cause nadhani kwamba hii ni issue ambayo nilianza utotoni. Kuna vitu vingine watu tunafanya ukubwani.
Mm.
Lakini hii hapa ni issue ambayo nilianza utotoni mapema sana, na moyo wangu mwenyewe ulikuwa unanisukuma hamna huko na kuenda siku.
Ndio. Mm.
Ni vile tu miemko ya ujanani ikatupeleka tu tukafanya vile vitu, lakini ni kitambo hata hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda mrefu nimeshachaga na saizi namwimbia tu Mungu wangu.
Ila mtoto wako atakuja kuona baba alianzia huku akapanda huku. Eh.
Aone ni ujana ule.
Ni ujana.
Kwenye ujana mtu unajifunza vitu vingi sana.
Mm.
Yeah.
Unajifunza nini na nini?
Unajifunza vingi sana kama nilivyosema. Kwa hiyo kuna vitu fulani mwenyewe unatakiwa angalie hichi unachokifanya kwa maadili yangu mimi na familia yangu na kitu ambacho mimi nahisi ndani yangu Mungu anataka nifanye hiki sio kizuri.
Ndio. Mm.
Hata nikifanya sio kwamba naweza nikakifanya kivile, lakini njia yangu sahihi mimi ni hii hapa. Mtu unaiona kabisa njia yako sahihi.
Njia ambayo Mungu amekuandalia.
Yeah.
Isiwe ni kwa sababu kila mtu ana kipaji.
Ndiyo.
Kama umesema kwamba uliona ndani yako au kuimba ndo inafaa. Kuna mwingine ana kipaji chake na kile cha kudanganya watu pia ni kipaji.
Na yeye afanye hicho hicho.
Ehe.
Huyo simkatazi kabisa. Kama na yeye ameona huko ndo anatobolea huko.
Cha kuvuruga watu kama Yakobo hapo sawa tu.
Avuruge tu vizuri sana, avuruge
Hapana, si wamesema kabisa kwenye maandiko kila njia ya mtu ni sawa machoni pake
Eh. Mhm.
machoni pake mwenyewe.
mwenyewe, lakini Bwana hupima mioyo.
Mhm. Eh, ya, mena.
Kwa hiyo kama ameona huko ndo njia yake sahihi, basi acha apite huko.
Mhm. Sasa wewe hapo nimeuliza kuhusiana kuigiza ukacheka, kulikoni ama kuna nini kati hapo?
Ah, waga napenda tu nikikuta hilo swali jamaa amehojiwa.
Ametoka mbali au?
Ah, waga nafurahia tu.
Anakupiga kofi.
Muone huyo mtu.
Ah, wewe unafurahia sana eh?
Muone huyo mshikaji basi.
Inakuwa inakufanya unakuwa na happy.
Yaani waga na enjoy sana. Yaani mtu akimuuliza hilo swali waga na enjoy.
Unakuwa na enjoy. Ama kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako muda huo?
Hapana, nakumbuka tu alipotokaga.
Hey, say.
Wewe mwenyewe haya maisha unaweza wakisema leo anakupashia kitu cha milioni ama uwe tajiri milele. Naelewa mpaka kizazi chako. Una uwezo wa kurudi ulikotoka?
No. Siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Sababu
Maana hata hapa hapa mamilioni nitayapata. Yeah, I believe in Jesus.
unaweka imani. Eh?
That is.
Okay. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam.
Yeah. Sasa wewe unamchekacheka mwenzako kafanyeje? Ama kipindi kile ulikuwa unamuona ulikuwa unamshauri nini?
Sikuwahi kumshauri, nisidanganye, sikuwahi kumshauri, lakini tu nilikuwa nafurahia. Maana alikuwa ni mchezaji mzuri. Mimi ningependa hata arudi.
Yaani unaona huyu anakushauri rudi kule ulikotoka.
Huo ushauri wake hauna nafasi sasa. Yaani kama ni hivyo, amefeli sana, amefeli pakubwa.
Au kama vipi ungane na kina nani Wanyaturu, si waigizaji wote.
Tutaungana
Ah,
Mtaungana.
Mungu akisaidia.
Mhm.
Tutaungana.
Sawa, haina shida. Hivi kwa sasa hivi mna nyimbo ngapi kwa jumla?
sisi tuna nyimbo nyingi.
Ndio zinatakiwa ziwe na idadi.
Na idadi yake. Aise, yaani mpaka sasa nikae chini tuzihesabu, ila ni nyingi sana.
Nyimbo ambazo zimetoka au jumla ambazo zimetoka na ambazo hazijatoka.
Jumla ya nyimbo, yani jumla ambazo tu kwanza zinajulikana.
Ambazo zishatoka yani.
Mm.
Aise, ni nyingi yani.
Hapo kuna nyimbo saizi 17.
17.
Zipo mtandaoni hizo.
Una hesabu nzuri. Eti 17.
Hesabu nzuri.
Eti kujihesabu.
Yaani wewe haupo huko kabisa.
Yaani mimi waga sihesabu. Yaani sijawahi kukaa na kujihesabu. Labda mwanzoni.
Ana vitu vingi. Bando lake anamaliza kwa vitu vingine huyu.
Vitu gani hivyo?
Utamuuliza sasa atuambie.
Bando lako. Da, mtumishi wa Yesu. Kuna sehemu unakuonaga una bezi sana, ila tusiingie huko. Tuache.
Ah, twende twende.
Kuna siku yake. Mtalii namtega sana TikTok. Kule uli TikTok kule unataka kufanya nini?
Huko huko, huko huko kabisa.
TikTok si mtandao lakini.
Mtandao wa kijamii.
Na yeye ni mwanajamii.
Lakini wewe sawa.
Na mimi ni mwanajamii. Ndio.
Ila wewe ni nani?
Mimi ni mtumishi.
Ehe. Kule unaenda kutambulisha kazi.
Ule ni mtandao wa kijamii.
Unaenda kutambulisha kazi au?
Sasa wewe huoni kwa ule ni mtandao wa kutambulisha kazi. Watu wanatambulisha kazi sana TikTok. Na ukiangalia mpaka sasa hivi mastaa wengi wametokea ni TikTok. Angalie asilimia mastaa wengi sasa hivi wametokea ni TikTok.
Da, hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo ni mtandao ambao mtu anaweza kufanya kazi zako na zikaenda.
Ndio.
Angalia mpaka sasa kama kuna wasikilizaji wengine wanatoka kule TikTok. Haya anakuona unapandisha trailer TikTok.
Okay.
Afu yeye anafurahia na kile kitu. Wengine wanakuja mpaka inbox kuuliza. Kama manager ambaye ametumanage hii pia ambayo tulikuwa tunaiandaa hapa nyuma.
Ndio.
Ametokea ni TikTok kutokana na nini? Ya, zile posti zetu za TikTok. Akaja inbox nini na tukamalizana tukapeana namba mpaka amezamini EP nzima na mambo maisha mengine akaendelea. Kwa ule ni mtandao kama mitandao mingine.
Yaani
Mimi sidhani kama kuna ubaya kutumia TikTok.
Na fursa zipo pia kwa.
Au kwako wewe. Kwako ni ubaya. Mbona kuonaga na wewe sana?
kule kule. Je, sawa, bado nipo huko. Tutakuja huko kwangu. Ay, kule unasema kwamba kunitambulisha kazi na nini. Ila mimi sija kuonaga sana. Una base kule. Namtega, yaani kipita hivi namtega sana huyu. Inatokana na nini? Ama wewe una base sehemu gani?
Mimi ndo nimesimamia mitandao ya LG.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana mara nyingi unaona. Kwa hiyo mambo ya mitandao sana yeye hayupo. Ndio maana nimekabidhiwa mimi yale mambo yote ya LG nini. Ukiangalia platform zote yani mimi ndo nimesimamia.
Kwa kifupi tu msimamizi wa platform zetu zote huyo hapa.
Sasa ndio maana wewe, ndio maana ile swali lilikuja, kitu gani ambacho mnakibezi tofauti na kazi ya LG? Lakini mnakaka siri nyingi, mna masiri nyie.
Ni siri, ndio maana tumesema hivi, ambaye anataka kutumanage na kutusupport aje kwenye LG. Achane na kazi zetu zingine huko tunakopatia chakula nini cha familia na mengine. Achane na huko, aje kwenye LG.
Huko mshapata kabisa.
Huko Mungu anasaidia tunapata za dagaa na mengine.
Naweza kwa ni kazi gani? Mungu nionyeshe njia.
Yaani huko maisha ni ya kawaida tu kama unavyoishi wewe na anavyoishi mtu mwingine hivyo yani,
Kula ugali na maharage nini?
Kama kawa yani.
maisha yetu yale hivyo tu yani.
Sana.
Nyinyi ni waongo nyinyi, hapo nyinyi watu wa Yesu.
Ah, hakuna uongo, hakuna uongo.
Hamna uongo hapo.
Hakuna uongo.
Hakuna uongo
Yes.
Hapo hamna uongo wote.
wowote ule. Bwana Yesu asifiwe tena.
Hapo amen. Hapo tunaongea ukweli kabisa.
Amen.
Sawa, naona mnaongea ukweli. Ila wewe kama wewe ndo unakuwa ni msimamizi mkubwa kwenye kazi za kuposti na nini.
Yeah.
Lakini chalia hapa, lakini hukubeziki sana kwenye mambo ya mitandao ya kijamii. Hata kwenye WhatsApp yako sijawahi kuona kwa siku unaposti hata mara tatu nini.
Kuposti nini?
WhatsApp status.
Chochote kile.
WhatsApp status.
Ni vile ulikuwa una namba yangu ila naposti.
Anaposti sana. Unaona namba.
Aposti sana kama wewe. Unaposti sana.
Sasa mimi nisimamie mtandao. Haya mfano. Tuna trailer ambayo anatakiwa kuwa modo na wa kwanza kuachia kile kitu ni mimi, maana mimi ndo nimemiliki zile digital platforms zetu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana natumiaga sana ile mitandao. Japokuwa na postigi mambo yangu binafsi tofauti na LG, lakini mara nyingi ukiangalia vitu ambavyo nawekaga status vinakuwa ni vya LG.
Ndio.
Kwa hiyo nikiposti, yani mimi nikiposti kitu status WhatsApp, yani hicho kitu utakikuta sehemu nyingi sana, Facebook, wapi, Instagram na pengine kote utakikuta nicho kitu kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana waga unaona na posti. Nikiposti kitu Instagram lazima nikilete popote pale. Mpaka WhatsApp.
Hivi kwa siku unakuwa unagharimu shilingi ngapi kwenye kuposti posti hivyo vitu? Kutumia hiyo bando nini?
Bando mimi sijawahi kukaa chini na kupiga hesabu kwa natumiaga bando ya shilingi ngapi kwa siku, lakini hizo za kawaida, buku, buku mbili.
Aya, hivi TikTok unaielewa? Yaani hata za 10,000 zinaisha kwa dakika 2. Alafu saa mtu mmoja unaposti nini ndio kila siku unakuwa una promote kitu.
Sasa mimi sikaaji kule sana. Unajua nini, bando zinaisha sana TikTok kwa sababu ile kupanda panda hivi kuangalia video za watu. Lakini mimi sikaaji hayo mambo sana. Mimi naenda kule na posti kazi zangu, naangalia moja mbili ya shanti ka posti nyingi, basi narudi zangu.
Mungu anakuona.
Inaonekana waga mnakutana sana.
Mi mara nyingi namfuatiliaga sana kwenye upande huo.
Mko vizuri.
Naelewa, naelewa.
Namfuatiliaga. Ila kuna vitu
Naonaga likes zako sana.
vingine vinakuwa viko sawa na ni poa kusapoti kazi za watu wengine, tunakuwa tuna push push.
Ya hivi tuseme kwamba management, umesema kwamba watu kuwa manage. Mnajitegemea kwanza nyinyi, account ni ya kwenu peke yenu ama kuna watu wamesimamia account?
Account yetu tunayo sisi wenyewe.
Ndio.
Account tunayo. Kwa kama ni manager anahitaji kutumanage, karibu. Karibu. Management ambayo tunayo haina kipingamizi. Na pia inahitaji watu wengine waje. Kwa kama kuna mtu anataka hata kwa mkataba aje tufanye mkataba, karibu.
Mkataba. Kuna ile mkataba wa kuchukua account yenu anakuwa naimiliki.
Hayo mambo yetu tutaongea private. Kwa hiyo kama anahitaji aje basi tuelewane inbox.
Hayo ni maelewano. Hayo ni maelewano.
Ah, maelewano.
Tunatakiwa tuelewane.
Si hata buku tunaelewana tu.
Sawa, yaani hata bure kabisa tunaweza tukaelewana. Kwa hiyo mambo mengine tu ni aje tufanye inbox.
Ndio maana yake.
Ya, hivi maneno ya mwisho kwenda kumaliza kwa nyinyi wote wawili. Mmoja anaanza huyo hapa.
Ya, ni kwamba mimi kwamba niseme asante kwanza kupata nafasi kama hii hapa. Maana hii hapa inatokea fursa nyingine uwepo wetu sisi kuwa hapa. Kwa niseme niwaalike tu watazamaji wa Kasaco TV.
Ndio.
Soon tu wiki ijayo tarehe 28 sisi tunaachia video mpya na ni ngoma mpya kabisa kwenye channel yetu. Kwa hiyo Usinichukie, wasisite kuja kutusupport, kuja kuangalia kitu kipya ambacho tumekuja nacho.
Usinichukie.
Tumekaa kimya muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wafanye kusubscribe channel ya LJ Gospel Music, ni kwamba twende sawa pale. Iko hivyo yani.
Tunaenda kwa bwana mdogo, mtoto wa mwisho.
Alafu mimi ndo mkubwa bwana, usio niita bwana mdogo. Mimi brother yake huyu.
Wewe ndo mkubwa, mtoto wa kwanza wa Mama Samia.
Mimi mkubwa. Sasa Mimi ni mrefu kwenda chini, yeye ni mrefu kwenda juu. Kwa hiyo ndo kuna tofauti, lakini mimi ni kaka.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo. Kingine mimi niongezee tu watu, kuna tuzo zimetolewa hapa nyumbani za trending, sijui trending Nyarugusu. Wanasemaje kwa Kiingereza? Tumekuwa nominees kule.
Ndio.
Kwenye Best Collaboration of the Year, I Believe featuring Justin Lumame imechaguliwa. Kwa hiyo naomba tu mtupigie kura kule. Tupo pale namba 3, namba 3, namba 4, namba 4.
Ele.
LJ Gospel Music utakuta pale I Believe featuring Justin Lumame. Kwa hiyo naomba tu mtupigie kura na mengine, lakini pia nisisitize hilo la Jumamosi, tunaachia kazi yetu ya wiki ijayo ya tarehe 28. Tunaachia kazi yetu ambayo tulikuwa tumekaa kimya kitu cha miezi 8 nadhani hivi tupo kimya, tuachie Kwa hiyo naomba watu wasimame tena kutusupport maana tumeanza tena.
Ni kimya sana. Yeah.
Yes.
Tuseme Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes. Niseme kwamba tunaenda kumaliza na ndo tumemaliza kama hivi. Utani mwingi, ucheshi mwingi nini hapa na pale. Na niseme asante kwa ambao wamesha like, comment na kusubscribe. Nyuma ya kamera mwanangu The Don aka Roy Kani, Mr. Anderson. Yeah, bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.